Gachagua alituambia ukweli. Ruto ndiye anajaribu kutuficha. Gachagua alienda kwa nini Mount Kenya University akasema sahii Kenya hakuna kazi, na tukafikiria Gachagua anadanganya, kumbe Gachagua alikuwa right. Leo nimeamuka asubuhi saa 12 nimeingia TikTok. Ukitaka kuamini kazi hakuna Kenya, msichana wa Ruto, Charlene Ruto, ako kwa TikTok, tap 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 tap, tuma gift, tuma gift, na huo ni mtoto wa president. Kama Charlene Ruto ndiye anaingia TikTok saa 10 ya usiku,
Na si alisema si tuwaona
alafu wewe uko hapa Jacaranda, umeenda mpaka umesoma mpaka form 4, umesoma kwa shule yenye imefunikwa na tent, alafu unakuja hapo unaongea kizungu kubwa, ati uko na barua ya form 4 unatafuta kazi. Na mtoto ya Ruto asubuhi saa 10 ya usiku ako kwa tap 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 tap, tuma gift, tuma simba, tuma lion, na wewe uko hapo unasema kazi hakuna.
Na sio manane
My friend, ingia TikTok ufanye kazi kama msichana wa Ruto. Kazi yenyewe hakuna Kenya. Mambo ingine, Wakenya wanafikiria ati Ruto aliwadanganya ati mama mboga hatapewa kazi. Nyinyi mmekaa hapa mlikuwa mnaongojea mama atolewe Soweto ati apelekwe kwa kazi na Ruto. Mama mboga ni wawili hapa Kenya na walishaandikwa kazi. Bibi ya Mudavadi si ni mama mboga? Na bibi ya nani Chebukati si ni mama mboga?
Mamboga aliahidi mpaka watu wa mkokoteni atawapea mpaka ile ya nini ya stima,
Bibi ya Chebukati alikuwa anauza mboga pale Muthurwa. Mkokoteni ya stima.
mkokoteni ya stima.
Sasa saa hii sisi watu wa Jacaranda, sisi hatuna kazi, tunaongeleza tu microphone hapa, na kuna ofa imetokea hadi sasa hii ndovu ikanyaga ni milioni 5. Sisi wote Monday tunaenda Masai nini huko Masai Mara, ndovu itukanyage.
Masai Mara, Masai Mara.
Tuko na familia, familia wabaki wakiwa wamefurahia. Kwa hii maisha kuna haja ya kuishi maisha mingi na unateseka. Heri niishi maisha kidogo, nikanyagwe mguu, niwe na sukumwa na nini wheelchair na niko na pesa. Kitu ingine, jambo lingine,
Jambo lingine, sio kitu ingine.
hapa Kenya Gachagua anasema ati Raila akienda AU ati ODM itaanguka. ODM inaangushwa na nani? Umejua jina ya Raila Amolo Odinga? Unaona hao wenye wamesimama hapa wote wamesimama tu hapa juu ya Raila Amolo Odinga. Jina ya Raila Amolo Odinga ni tamu. Kwanza sasa hivi wakati wa CBC ulete tu composition watoto waandike jina ya Raila Amolo Odinga. Kila mtoto anapata 40%, 40%, 40%. Kwa sababu Raila hata ukiandika tu mzee mwenye amesimama president Kenya mara 5 na amekuwa akiibiwa ni nani? Raila Amolo Odinga. Bado uko tu kwa composition. Marks zako utapata. Uandike mzee mwenye amenyang'anywa kura mara 5 Raila Amolo Odinga. Wenye wamenyang'anya kura, mtu wa kwanza alikuwa nani? Nani? Kivuitu ako wapi? Kivuitu amesalimia Mungu na mkono. Bado uko tu kwa composition.
Hata hebu salimia Chebukati mali yako
Haya, uandike Isaac Hassan. Isaac Hassan ako Pluto karibu kuingia mbinguni. Bado uko tu kwa composition. Jina ya Raila Amolo Odinga rahisi, mtoto kupita mtihani. Mwenye ataanguka ni Slolana kama Gachagua peke yake. Umejua hii Kenya kuna watu huwezi discuss jina yao. Ati sasa umeambiwa composition atiandika Gachagua. Huyu ndio deputy president mwenye ako na meno 48. Afrika mzima hatujawahi ona mtu kama huyu.
na koti kubwa, na koti kubwa, na koti kubwa.
Huyu ndio president wa kwanza. Huyu ndio deputy president wa kwanza. Ameenda kwa matanga akachukua koti ya nani, koti ya Moi zote. Saa hii siku hizi anaendaga tu kwa fundi. Akiona koti imekaa hivi anaambia fundi, punguza hii mkono.
Ameanza kuvaa fitting, lakini bado ako na meno mwenyewe.
Akiona bawe mfuko imekaa hivi anaambia fundi, punguza hii mfuko. Koti zake zote zimehang, ni kama koti za mwizi. Kitu ya pili, Emma Jalamo.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nataka kuingia kwa wasanii Wajaluo.
Wajaluo.
Umejua siwezi ongelea Wakamba. Juu Wakamba wanaga wasanii. Mkamba bora tu umejua kusalimiana, wewe ni msanii. Mkamba anaimba dakika moja, hiyo dakika ingine Ken Mutuko salamu, John Mwende salamu, wakiwa pale Mlolongo Mombasa la. Huyo ni Mkamba amaliza ngoma. Gitaa imekazwa waya inaweza kukata mkono. Huyo ni Mkamba. Saa hii Kenya tuko na Wajaluo na Wajaluo wa ngoma ni wawili.
Odongo Dugudugu na Ndetunde Jakadala.
Tunde Jakadala
Saa hii Emma Jalamo amepotea na ametoa vitu zake.
ametoa vitu zake.
Siku hizi anavaa tu koti kubwa kama zile za Pepe Kalle. Ye pia tunataka kufanya swap deal, aenda kuwe nini, akuwe Mkikuyu, akuwe Mkikuyu, alafu tuchukue nani Ndindi Nyoro turudishe kwa Wajaluo, kwa sababu yeye ndiye amefundisha nani Prince Indah vitu za ujinga.
Mkongo. Hey, walipigana kwa ODM.
Prince Indah anaimba akigonga kichwa hivi, na ule mwizi wake anaitwa nani?
Oh, nani?
Ule MC wake Ogina Koko anasema mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Ogina kwa mkono juu,
Sasa zile mkono juu, mfuko umewacha bure, simu zote zinaenda.
pesa sima
Prince Indah, wewe ulikuwa mzuri na siku hizi umeanza wizi. Huyo Ogina Koko mwenye anasemaga mikono juu, huyo ndio mwizi hatari. Anakuja na machokora lori sita, ndio wanajaa ngoma ya Indah. Sasa wanasema mkono juu, mkono juu, wakati wewe umeinua mkono juu, ma iPhone zinaenda. Last week walikuwa hapa Greenspan. Saa hii simu zimepatikana hapa Jacaranda. Ma iPhone, umejua Wajaluo wanatembea na iPhone. Na iPhone kutoa ile nini? Ile cloud ni ngumu. Ma iPhone zimejaa hapo, waizi waliiba na wameshindwa mahali pa kupeleka. Nikimalizia, Wakalenjin ndio watu wajinga dunia hii mzima kushinda wanyama wote.
mkono juu wapi?
Kama wanaweza rape msichana mmoja watu saba. Kama mbuzi iko na akili kuliko Mkalenjin, mbuzi kwanza inanusha hivi na inasema mbuzi. Ng'ombe ukiipelekea na ufunge inanusha hivi na inacheka, inacheka hivi. Mkalenjin, hao watu ni wanyama. Wameishi kwa majani chai, wanaogopa light. Wakiona tu light imewakaribia wanasonga nyuma. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, chukua Kalenjin wote leta Nairobi. Tai wamulike mwezi mmoja wakuwe wajanja. Mimi hiyo kitu nilisikia, nilifikiria ni Mkisii amefanya hiyo kitu. Kwa sababu hii Kenya, kitu ikifanyika mbaya ni Mkisii amefanya. Mama akitolewa macho, Mkisii. Mtu akirepu ng'ombe, Mkisii. Na Wabukusu. Kumbe Wakalenjin pia wameanza hii tabia. Wakalenjin, ukisikia mwili imechemuka sana, kunywa maji glasi 2 asubuhi na umeze pilipili, mwili wacha kuchemuka.
Na pilipili, pilipili kama
Kama ng'ombe ndiko na akili kuliko wewe, umbwa iko na akili kuliko wewe. Umbwa ikipata ingine imekwama inapiga raundi, inarudi, na mwenye ameshakwama hawezi umwa. Mkisii anaingia tu mzima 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 mzima,
mnani.
Mnandi anaingia mzima mzima. Hii Kenya kuna wasichana wa kuogopa. Ukipata msichana amenyoa nywele na ameweka dai na amepiga cut, toka hapo mbio, huyo ni avieta.
Huyo ni avieta.
Nikusomee verse gani uhubiri?
Ukipata msichana mwenye anacheza avieta, ukipata msichana anacheza avieta, my friend, toroka hapo mbio, shika break kwa police station.
Nikusomee verse gani uhubiri tena?
Ukipata msichana anacheza SportPesa, nao wasichana wenye wanavaa nguo ndogo ndogo hapa, sijui ni nini mnatuonyeshanga. Nikimalizia, nataka kuongelea pasta mmoja hapa Kenya.
Na si niliona mwingine akiwa na wewe.
Nataka kuongelea, nataka.